Simba Sports kesho wanarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Simba wanarudi katika uwanja huo wakiwa hawana kumbukumbu nzuri katika mchezo wao wa ligi kuu, ikiwa wamecheza mechi tatu na kupoteza mbili na kutoka sare mchezo mmoja, lakini pia wakimaliza mchezo hiyo pasipo kupata goli walau moja. Kuelekea mchezo huo tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola ambaye alikuwa ameambatana na mchezaji wake Gadiel Michael.
Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa maswali.
Kama ulivyosema, kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Na baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza kaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibu.
Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunayocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje.
Kwa upande wa kocha msaidizi wa Tanzania Prisons ana nini cha kusema kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports?
Ya kwanza kabisa ni wazi kwamba washabiki wanaelewa pale ambapo inatokea timu inayoshika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi inakwenda kupambana na bingwa mtetezi ambaye hajapata matokeo katika mechi za karibuni. Obviously unakuwa ni mchezo wa kipekee sana. Kwenye uwanja wa mazoezi ni mchezo wa aina nyingine ambao sisi hatuufahamu kwa sababu hatukuwepo huko. Ni wakati wako sasa kuwaeleza washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa kutokana na vile ambavyo nyie mmejiandaa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu nani kiongozi. Mimi naitwa Shaban Kazumba, ni assistant coach Tanzania Prison. Kifupi nimekuja katika kuwapa taarifa ndugu zangu waandishi na kupata kutoa ujumbe kwa washabiki wa timu zote mbili, ikiwa timu yangu ya Tanzania Prison na timu ya Simba. Kifupi kwamba kesho mchezo wetu utafanyika saa 1 usiku, lakini na imani kubwa kwamba sisi Tanzania Prison tumetoka kushinda mchezo wa mwisho wa Azam Federation na kupoteza michezo mingi katika ligi. Na ukiangalia msimamo timu yetu iko ya mwisho, lakini haijalishi kwa sababu timu ziko 16 na naamini timu zote katika ligi kuu ni bora, inayoongoza na iliyokuwa mwisho. Kwa hiyo anayepanga karata zake vizuri na imani kwamba atashinda mchezo wa kesho. Mimi na imani Simba nakutana na timu kubwa, timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini msimu uliopita mimi nimechukua ubingwa, nimechukua pointi 4, lakini haijalishi kwamba kwa sababu vitu vile vile vishapita. Kwa hiyo naangalia sasa hivi ni kitu kinachokuja mbeleni. Kesho saa 1 usiku nikutane na mabingwa, kwa sababu bado ni mabingwa. Huwezi kusema kwamba timu inaongoza ikawa bingwa. Simba naimheshimu bingwa mara 4. Kwa hiyo naingia kwa tahadhari zote katika uwanja wa Mkapa. Najua kabisa Simba ni timu ambayo inanisumbuaga, lakini mwisho wa siku lazima niseme ukweli, niko nafasi ya mwisho na mimi nahitaji pointi. Simba na yenyewe inahitaji kwenda kupanda juu, kwenda kuikuta timu inaongoza ligi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri. Mimi na imani na wachezaji wangu ambao wote wako vizuri kiafya baada ya kutoka kushinda mchezo wa FA. Na imani kesho saa 1 tutapambana kupata matokeo.